Tuombe. Asante Baba mbinguni kwa ulinzi wako, tubariki tunapanda katika programu hii, utulinde, tuongoze katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana ni mwema wakati wote. Katika darasa hili kuanzia miaka 13 na kuendelea tulikuwa na walimu wawili ambaye alikuwa Madam Nancy Amos pamoja na Mwalimu Ebson Salambili. Katika darasa hili tulijifunza somo lisemalo unyanyasaji au ukatili. Unyanyasaji au ukatili ni kitendo anachofanyiwa mtu bila ridhaa yake. Pia tuliangalia aina za unyanyasaji au ukatili. Aina ya kwanza, unyanyasaji au ukatili wa kijinsia. Ni kitendo anachofanyiwa mtu bila matakwa yake. Aina ya pili, unyanyasaji wa kihisia. Ni hali ya kumhisi mtu mtazamo hasi. Aina ya tatu, unyanyasaji au ukatili wa kisaikolojia. Ni kitendo anachofanyiwa mtu kulingana na hali aliyokuwa nayo. Aina nyingine tuliangalia unyanyasaji au ukatili wa kingono. Ni kitendo anachofanyiwa mtu kinyume na matakwa yake. Bwana ni mwema Na wakaribisha wengine.
Wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Katika darasa letu tulijifunza unyanyasaji wa kingono, ambapo tulisema unyanyasaji wa kingono ni kitendo anachofanyiwa mtu kinyume na matakwa yake. Na pia tuliangalia watu ambao wanasababisha unyanyasaji huu wa kingono utokee. Tuliwaangalia wazazi. Wazazi wanaweza kusababisha unyanyasaji huu kwa kuwa wanawaacha watoto wanaenda kucheza mbali na hawajui wanacheza na kina nani na wanacheza michezo gani. Wengine tuliwaangalia majirani wa karibu ambao wanaweza kusababisha unyanyasaji huu. Tuliangalia kwamba huenda mtoto mdogo mnaweza mkamwacha nyumbani afu nyinyi mkaenda shamba, jirani yake wa karibu anaweza akamfanyia ukatili wa aina hiyo. Bwana awabariki.
Amina.
Bwana ni mwema Na wakati wote.
Wakati wote.
Katika darasa hili pia tulijifunza watu wanaofanyiwa huo ukatili wa kingono. Tuliona watoto. Watoto tuliona kuwa wazazi kwa mfano wanavyoondoka kwenda shamba wanaacha watoto peke yao, alafu wanaweza kumwacha mtoto pamoja na mjomba, mjomba anaweza kumfanyia mtoto wa dadake ukatili huo. Na pia tuliona wengine wanaofanyiwa ukatili huo ni wazee. Unaweza ukaona kuna mzee anaishi peke yake, au vijana huko mtaani wanaweza kumfanyia huo ukatili. Na pia wengine wanaweza kufanyiwa ukatili huo ni walemavu. Walemavu wengi huwa kwa mfano kama walemavu ambao hawawezi kutembea wanaweza kufanyiwa ukatili wa kingono. Na pia tulijifunza namna ya kuwasaidia au kumsaidia mtu aliyofanyiwa ukatili huo wa kingono. Tuliona namba moja ni kumpeleka kutengeneza urafiki. Ukishatengeneza naye urafiki, akikwambia siri zake na pia akikwambia kuwa yeye amefanyiwa ukatili wa kingono, unapaswa kumchukua na kumpeleka kwa washauri nasaha ili wamshauri. Na kingine pia tuliambiwa napaswa kumwambia aendelee kujitunza wala asijidharau, japokuwa akiwa anapita njiani watu wanamdharau, asijidharau, aendelee kujiona yeye ni wa thamani. Lakini kingine, kama ni mtu wa dini aendelee kumtegemea Mungu, asimwache Mungu japokuwa amefanyiwa ukatili. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwenye darasa letu tulijifunza unyanyasaji wa kisaikolojia. Unyanyasaji wa kisaikolojia ni kitendo anachofanyiwa mtu kulingana na alivyo. Unyanyasaji huu wanaweza kufanyiwa watoto, Hata wakubwa nao pia wanaweza kufanyiwa. Wanaweza kufanya huu ukatili ni wazazi, walimu, wanafunzi wenzetu na ndugu wengine wa karibu. Kwa mfano, ukatili wa kisaikolojia wanaoweza kutufanyia wazazi wetu. Unakuta mzazi anamtukana mtoto, anamwambia hana akili bila yeye kujua. Mtoto hilo neno la kuambiwa hana akili litamharibu kisaikolojia, atakuwa anajiona yeye hana akili. Hata anapokwenda shuleni akimsogelea mtu mwenye akili atamwambia mimi siwezi kucheza na mtu asiye na akili. Kwa hiyo hata kama mtoto alikuwa na uwezo, ana akili, hilo kwa sababu neno ameambiwa na mzazi wake hana akili, kwa hiyo unakuta hata kwenye masomo yake hawezi kufanya vizuri. Unyanyasaji wa kisaikolojia tunaoweza kufanyiwa na wanafunzi wenzetu. Kulikuwa kuna mtoto mmoja alikuwa anasoma shule zingine tu, alikuwa anafanya vizuri sana kwenye masomo yake. Baba yake akasema hivi, mwanangu, nataka nikuhamishe shule ukasomee shule nyingine. Hiyo shule nimesikia inafundisha vizuri sana. Mtoto akakubali, akapelekwa na baba yake. Alipofika huko, mtihani wa muhula wa kwanza alifanya vizuri, mtihani wa muhula wa pili akafanya vibaya, hadi iliyoendelea. Baba yake alimchapa, lakini suluhisho hakupata. Siku akaamua kwenda kumpeleka hospitali. Alipompeleka hospitali, akampeleka kwa washauri nasaha. Alipompeleka huko, mshauri nasaha alimuuliza maswali mengi sana, ndipo alipogundua kuwa mtoto yule alikuwa na mwili, wanafunzi wenzake walikuwa wanamuita kibonge. Kumbe yeye alikuwa hapendi kuitwa kibonge. Hilo neno tu la kuambiwa kibonge lilimharibu kisaikolojia, ndo maana akawa anafanya vibaya. Na pia wazazi wetu msipende kutudanganya. Mkitudanganya mnaweza kutuharibu kisaikolojia. Mfano, mtoto unatoka shuleni na maswali yako umepewa na mwalimu, unafika unamuuliza mzazi. Mzazi anashindwa kukwambia ukweli kwamba yeye maswali yale hayawezi. Anakwambia, we mtoto unasoma masomo haya, ukisoma masomo haya unakuwa chizi. Baba akasema kwa nini? Hivi unamjua chizi wa pale anayezurura barabarani? Sasa yule alikuwa mtaalamu wa physics na kemia. Yule ndo alikuwa anatuongoza darasani kwetu. Yaani yeye physics na kemia ndo namuona, ndo maana unamuona amekuwa taila na ana mimvi na ana akili. Na ukienda kumuuliza mwalimu wako au mtu yeyote hawezi kukwambia ukweli, lazima atakudanganya. Yule mtoto lile jambo la kuambiwa ukisoma masomo haya utakuwa taila na utakuwa chizi litamharibu kisaikolojia na hayo masomo hatuweze tena kusoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Katika darasa hili tulijifunza ushoga. Ushoga ni ile hali ya mwanaume na mwanaume kufanya tendo la ndoa, na pia tulijifunza viashiria vya ushoga: mwanaume kubadilisha tembea, kubadilisha sauti, kujichubua na kuvaa mavazi ya wanawake. Amina.
Amina.
Na hata pia katika mambo mengine, jambo la kwanza ni athari za ushoga. Katika jambo la kwanza, kutanuka nyuma. Jambo la pili, kupata magonjwa ya zinaa, mfano ukimwi. Na jambo la tatu katika magonjwa hayo, na jambo la tatu kupata michubuko. Na hata pia tulikuwa na hasara. Hasara ya kwanza unaweza kuwa mpweke, na hasara ya pili hauwezi tena kujiamini, na hasara ya tatu unaweza kuwa mnyonge, yani wakati wote. Hizo ni alafu pia katika kipengele kingine ushoga unasababishwa na jambo la kwanza, hali duni. Hii ni hali duni, mfano kama mtu fulani ni hali yake sana duni. Alafu cha kushangaza mtaani huko kuna watu wanafanya mambo haya wanapata hela. Alafu na yeye pia anaangalia katika familia yake ni hali duni, yanaweza kumpelekea katika changamoto hii. Na hata pia kingine, umaskini. Umaskini kivipi?
Unashangaa mtu ni maskini wa kupitiliza, alafu pia huko mjini kuna watu wanafanya matendo haya, anaweza kupata hela, na hata pia anaweza kufanyaje, anaweza kujiunga na hicho kikundi, lakini sikushauri ujiunge. Na hata pia katika kitu kingine, katika familia zetu ambazo tunazoishi, katika familia zetu tunazoishi kwa watoto wetu, watoto wetu hatuwezi kuwapa malezi bora. Mtoto huyu anajiunga katika kikundi hiki, na kuomba wewe mzazi mtunze mtoto wako. Amina.
Amina.
Bwana ni mwema Na wakati wote.
wakati wote. Bwana ni mwema.
Katika darasa letu tujifunza somo linalohusu ulawiti. Ulawiti umekithiri katika ulimwengu wetu tunaoishi. Ulawiti sana sana unaofanyiwa sana sana ni watoto wa kiume na sio wasichana, bali wasichana kubakwa. Ulawiti ni kitendo ambacho anachofanyiwa mtu ambaye ni mtoto wa kiume anaofanyiwa tendo la ndoa bila ridhaa yake, bila matakwa yake. Vitendo vya ulawiti vinasababisha, chanzo kikubwa ni wazazi. Chanzo kikubwa ni wazazi na watoto kushindwa kufuatilia watoto wao. Mungu awabariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watoto hawa mnaowaona mbele yenu ni watoto wazuri sana. Na kwa namna ya pekee niwaambie, sisi kama wanadamu tutaweka asilimia, lakini kwa Mungu watoto wote wamefanya vizuri. Na kama ambavyo mmekuwa mkiwasikiliza, hawa watoto wana upeo wa kujua mambo mengi, wana upeo wa kufahamu vitu ambavyo wakati mwingine hata sisi wazazi tunashindwa kujua kama wanavijua. Lakini nipende kuwaomba wazazi na kuwasihi ya kwamba tufuatilie hawa watoto, tuhakikishe kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao kwa sasa hivi umefikia hatua mbaya, na shetani kupitia watoto amekuwa ni chanzo kikubwa cha kusababisha vitendo kama ambavyo mmesikia sasa: ubakaji, ulawiti, ushoga, usagaji. Na ni vitu ambavyo tumeona tuvifundishe, kwa sababu tusipovifundisha hapa alafu wakaja wakafanyiwa au wakaona ndugu zao wanafanyiwa, kwa hakika itakuwa ni majonzi kwetu sisi ambao hatukutimiza wajibu wetu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tuwaambie watoto bila kuwaficha, kwa sababu tusipowaambia madhara ambayo yanaweza yakajitokeza baadaye ni makubwa kuliko vile tunavyofikiri. Kadri unavyomuona mtoto wako ni mdogo, ndivyo ambavyo dunia au ulimwengu unamuona anafaa kutumika huko duniani katika matendo ambayo yanamwakilisha shetani. Na hata katika Biblia tulijifunza katika darasa letu kwamba vitendo hivi ambavyo vinaendelea sasa vilikuwepo hata katika enzi za Sodoma na vilikuwepo. Kwa hiyo havikuanzia hapa. Na ndio maana Biblia inasema kama ilivyokuwa katika kipindi cha Nuhu ndivyo zitakavyokuwako hata katika kipindi cha siku za mwisho. Kwa hivyo wito wangu wazazi, kanisa, walimu ni kwamba tuwafuatilie hawa watoto, tuwatengenezee mazingira ya kuwafanya kuwa marafiki zetu, ili ya kwamba watakapoonyeshwa kiashiria chochote wawe rahisi kukuambia, kwa sababu umetengeneza urafiki ndani yake. Haleluya. Watoto walisema sio wa hapa, msije mkawahukumu, ya kwamba wakati mwingine wanatamani wanapofanyiwa au kuona marafiki wanafanyiwa kuambia wazazi, lakini wazazi wamekuwa ni wakali kupitiliza. Hivyo mtoto anaogopa, anaanzaje kwenda kumwambia mzazi? Kwa hiyo tutengeneze mazingira mazuri. Kama hapa hawapo, basi tuwaombee wale ambao vitendo hivi vipo, Mungu awabadilishe ili tufanye ukaribu na urafiki na watoto wetu, tuwafuatilie, tujue wanacheza wapi, wanacheza na nani na wanacheza michezo gani. Mungu awabariki.
Amina.
Bwana ni mwema Wakati wote. Hayo ndio waliojifunza watoto katika darasa hilo. Kuna wengine wanashangaa, watoto wameanza kujua mambo makubwa, lakini sio hayo tu, kumbe kuna vitu vingi wanavifahamu hadi afya. Wangapi tunaifahamu afya? Wazazi. Kanuni za afya ziko ngapi? Za ulaji ziko ngapi? Na nani pale umenyoosha mkono? Wewe unaangalia nyuma nani? Ziko ngapi? Dani, ziko ngapi kanuni? Kanuni za ulaji ziko ngapi? Kanuni za ulaji ziko ngapi? Haujui? Basi utulie hivyo hivyo, wasikilize watoto wakwambie, ili upate kuelewa. Basi walioandaliwa na afya. Basi tuwasikilize watoto waliojiandaa na somo la afya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika majifunzo yetu tumejifunza masomo mbalimbali ya afya na kanuni mbalimbali za afya. Tukianza na kanuni namba 4 ambayo inasema mwanga wa jua. Jua ni daktari katika anga. Jua linapochomoza, yani sunrise, na jua linapozama, yani sunset. Tukifunua katika Biblia zetu ambayo ni Mhubiri sura ya 11 mstari wa 7, kama mmoja amefunua katika Mhubiri 11 mstari wa 7, atusomee ili tuone jua na mwanga wake una namna gani au una muhimu gani katika maisha yetu. Atusomee. Inasema, kama umepata sema amina. Mhubiri 11 mstari wa 7.
Nasema, kweli nuru ni tamu, tena ni jambo la kupendeza macho kutazama jua.
Kwamba jua ni tamu na linapendeza macho katika wanadamu na hata wanyama pia. Kuna faida za mwanga wa jua. Kwanza, hushusha kiwango cha rehemu kwenye damu. Tunapotumia mafuta ya kupikia, mojawapo baadhi ya mafuta yanakuwa yana rehemu ambayo inakuwa ni sumu katika binadamu na inapunguza maisha. Kwa hiyo tunashauriwa kwamba huu mwanga wa jua una umuhimu katika maisha yetu, kwa kuwa tukiwa tunasogea tunaota jua unatupatia unashusha ile rehemu kwenye damu. Kwa hiyo umuhimu wake ni huo. Lakini pia hutengeneza vitamini D katika miili yetu, kwamba hii vitamini D tunayoipata inafanyaje hadi tunaipata, ya kwamba ile miale ya jua inapoingia katika ngozi, yani kuna miale inaitwa ultraviolet ambayo kwa Kiingereza tunasema ultraviolet, ambayo hii inaingia katika mishipa ya ngozi na inachukua ile rehemu, inaiconvert au inaibadilisha inakuwa vitamini D. Pia tunazungumzia juu ya kazi ya vitamini D katika miili yetu, kwamba vitamini D husaidia katika kuboresha kazi na michezo tunayoifanya, inaongeza akili na inapunguza misongo ya mawazo, pia hata huondoa kabisa. Kwa hiyo tunashauriwa kuota jua, na jua ni muhimu katika maisha yetu. Lakini pia ya pili, huboresha na kuongeza kinga ya mwili, kwa kuwa tunapoota kwenye jua inatufanyia lile jua seli zile ambazo zinazojikita katika kukinga mwili zinakuwa zinapewa nguvu, na zile jua linakonvert linazipa nguvu ili sisi tuweze kuwa na kinga bora katika miili yetu. Lakini pia faida nyingine ya mwanga wa jua, huondoa maumivu katika sehemu mbalimbali za viungo, kwa kuwa hili jua ambalo Tunayoipata ni la Mungu, kwa kuwa Mungu ametupa kwa ajili ya kuota na kujifanya kuwa watu ambao tunatumikia yeye. Lakini pia kuna njia ambazo zinatupasa sisi kuwa na namna ya kuota jua, kwamba namna ya kuota jua kuna wanafunzi wengine hata shule pia, ndio maana huwa inaweka muda wa saa 4 kuwa ni mapumziko. Kwa nini? Kwa kuwa lile jua la saa 4 ndilo linakuwa lina virutubisho zaidi, au mwanga wa jua unakuwa unapenya katika miili yetu na kupata faida kama zile za vitamini D. Kwa hiyo tuwe na basi Mungu awabariki.
Amina. Amina.
Bwana ni mwema na wakati wote. Katika somo la afya tulijifunza kitu ambacho kinahitajika sana mwilini, nacho si kingine bali ni nini? Ni maji. Maji ni nini? Tuliona ya kwamba maji ni kimiminika kisichokuwa na ni kimiminika, na maji hayana rangi wala hayana ladha. Maji yana umuhimu gani katika miili yetu? Maji yanasaidia katika mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula. Pia maji husaidia katika kuondoa sumu mwilini. Maji yakitumika vizuri, tunaweza tukawa na miili mizuri. Mungu atubariki.
Amina.
Bwana ni mwema wakati wote. Hiyo ndio ilikuwa afya. Vipi? Unatimiza wajibu. Sawa. Hiyo ndio ilikuwa afya yetu katika juma zima, na nafikiri tumeweza kujifunza kitu hapa ambao tulikuwa hatuelewi. Tumejaribu kugusia mada mbili, kanuni mbili, ili kutokana na muda wetu. Basi niwashukuru na Mungu azidi kuwabariki.
Amina.
Maksi kwa darasa hili. Mpeni maksi muda umeenda. 100. Watu wa afya mnawapa maksi ngapi? 100. Amina. Wapeni amina kubwa sasa. Amina. Mwandishi usijichanganye. Mnatoka sasa. Na